Mtazamaji wa TAKUKURU TV, leo tupo mkoani Njombe ikiwa ni siku moja kabla ya kuanza kwa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2022. Utakumbuka kuwa moja kati ya mambo ambayo mbio hizi huyaangazia ni miradi ya maendeleo kama ya ujenzi wa vituo vya afya, madarasa, mabweni, visima vya maji safi na salama, masoko au ujenzi wa barabara. Miradi ambayo vitendo vya rushwa, uzembe au wizi vikiachwa vitawale haiwezi kukamilika kwa ubora unaokusudiwa na kuwanufaisha wanajamii. TAKUKURU TV inapata fursa ya kutembelea baadhi ya miradi ya maendeleo iliyotekelezwa katika halmashauri ya mji wa Njombe na kuongea na baadhi ya watendaji na wananchi wanaotumia miradi hii. Tunafika soko kuu Njombe ambalo limeanza kutumika mwaka 2021. Tunaongea na wananchi mbalimbali ambao wanaeleza hali ilivyokuwa hapo awali kabla ya soko hili, jinsi walivyoshiriki katika kutekeleza mradi huu na faida wanazozipata sasa.
Kwa jina naitwa Akani Kyando. Nafasi yangu kwenye soko hili la Njombe mjini naitwa Akani Tulinagwe Kyando, ni mwenyekiti wa soko hili. Soko hili halikuwa kama hivi lilivyo leo. Lilianza kujengwa mwaka 2018, 2021 tukahamia hapa mwezi wa pili. Kwa hiyo soko hili tunashukuru sana serikali yetu ilitujengea soko la kisasa. Huko nyuma alikuwa hivi, tulikuwa tubanda tufupi waliojenga wafanya biashara wenyewe, na tulichakaa sana, na tulitojengwa mwaka 1993 baada ya kuungua ili soko. Kwa hiyo baadaye mpango ulipokuja halmashauri walipopata fedha wakatushauri wafanya biashara, tukakaa vikao, tukakubaliana kwamba soko sasa lijengwe. Tulipotoka hapa tukahamia soko moja linaitwa Dodoma, liko chini machinjio ya zamani, walikuwa wanachinjia ng'ombe zamani, na mpaka sasa kuna mabanda kule yaliyojengwa na wafanya biashara waliotoka kwenye soko hili. Baada ya kukamilisha soko hili kuisha, wakaturudisha tena kwa mpango mzuri kabisa halmashauri, na ndio maana tuko hapa na mimi nafanya biashara zangu hapa kwa urahisi. Lakini kabla ya hapo, zamani tulikuwa tunapata shida sana, vumbi, biashara zilikuwa haziendi vizuri, vumbi lilikuwa jingi sana, mvua ikinyesha basi mali zetu zilikuwa zinanyeshewa. Lakini sasa hivi wote tuko ndani, hata ikinyesha mvua huko huwezi ukaisikia wala kuiona, ili utakapotoka nje ndio utakuta kuna mvua. Kwa hiyo tunashukuru serikali yetu sikivu imetufanyia kitu cha maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo tunaomba salamu hizi ziende kwa mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru, na ikibidi aweze kuleta na maendeleo mengine katika mkoa wetu wa Njombe. Asanteni sana.
Naitwa Rita Helman Lwila, nafanya biashara katika soko kuu la Njombe, na nafanya biashara ya viungo mbalimbali kuanzia nyanya, vitunguu, viungo vya pilau, viungo kwa ujumla. Kuna faida kubwa katika uwepo wa hili soko. Kwanza, uwepo wa hili soko umeuinua mji wa Njombe. Mji wa Njombe ulikuwa hauna jengo zuri kubwa kama hili. Kwa hiyo mji wetu umeonekana kwamba ni mji mzuri, umepanda hadhi yake kulingana na soko lenye hadhi kama hili. Soko hili ni soko linalotuletea heshima watu wa Njombe. Halafu vile vile soko hili limetufanya wafanyabiashara wa Njombe tuweze kufanyia biashara mahali palipo salama, mahali pa uhakika, hatunyeshewi, ni mahali pazuri ambapo huduma zote zinapatikana mahali hapa. Maana hatuna haja ya kutoka hapa tukaenda huko nje tukanyeshewa. Mtu akitaka huduma yoyote ile ipo hapa hapa ndani. Kwa hiyo tunapata faida kupitia hilo. Tunafurahia sana juu ya soko hili, na vile vile hili soko linafanya watu wengi wa Njombe, watu wengi kutoka sehemu mbalimbali nje na mkoa wa Njombe waweze kuja hapa kuliangalia soko hili na kuangalia bidhaa zilizopo mahali hapa.
Vile vile imetufanya tuweze kupata faida ya mali kuingia hapa ndani. Kuna bidhaa mbalimbali zinaletwa hapa kulingana na ukubwa wa soko na wingi wa wafanyabiashara na wafanyabiashara kukutanyika kwa pamoja. Wafanyabiashara walio wengi waliokuwa barabarani huko wote wamepata nafasi katika soko hili. Hata ukipita huko barabarani huwezi kuona mtu amekaa barabarani anauza vitu, vitu vyote vinauziwa hapa sokoni. Kwa hiyo mtu yeyote yule anakuja mahali hapa na anajua kwamba mahali hapa ndipo anapoweza kupata bidhaa zote, bidhaa mbalimbali, kila atakachohitaji. Akihitaji nguo atapata, akitaka mafuta atapata, malikavu atapata, mali mbichi, matunda, vitu hivyo vyote anapata hapa hapa. Akitaka kula, migahawa ipo, akitaka kuweka fedha, benki zipo. Kwa hiyo ni mahali ambapo tunafaidika sana. Kama nilivyokwisha kusema kwamba hili soko limepandisha hadhi ya mji wetu, vile vile kumekuwa na maendeleo makubwa kulingana kupitia hili soko. Watu wengi wamekuja hapa wanafanya biashara, na vile vile tulichokiona katika ujenzi wa hili soko, lilianza ndani ya miaka miwili ikawa limekamilika kabisa na watu tukaingia tukaanza kufanya biashara hapa. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba kulikuwa na umakini wa usimamizi wa ujenzi wa hili soko. Hili soko limejengwa kwa umakini sana. Hakuna, mimi naweza kusema hakuna ubadhirifu wowote uliotokea katika ujenzi wa soko hili. Kwanza nimshukuru hata mkurugenzi wetu Mama Mwenda ambaye alikuwepo kwa wakati huo pamoja na viongozi wengine waliokuwepo walioshirikiana nao, walisimamia vizuri kwa uthabiti sana hili soko. Na likafika mahala likasimama na sisi tukaingia kwa wakati. Ni kwa sababu walisimamia kwa uthabiti na vile vile hawakuweza kuwa na mambo ya rushwa, mambo ya ubadhirifu hayakuwepo. Lakini ninaweza kusema kwamba katika maendeleo, ukitaka kitu kiweze kukutunza lazima ukitunze. Ukitaka kitu kiweze kukutunza, kukusaidia, lazima ukithamini. Kwa hiyo maendeleo yanaletwa na wale wanaojua namna ya kutunza mali. Mtu asipojua kutunza, utunzaji wa mali na kutunza vitu ambavyo vimewekwa kwa ajili ya maendeleo, anaweza akasababisha uharibifu na hasara kubwa ambazo zinaweza kujitokeza katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kuna miradi mingine mingi ambayo haijaisha, imeanzishwa bado haijamalizika. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wote wasimamizi wanaosimamia miradi inayoendelea waweze kusimama imara, wasiwe wabadhirifu, tena wasipende kuchukua rushwa, maana wakichukua rushwa hawawezi kuendelea na wala ile miradi haiwezi kuendelea, mwisho wa siku itasimama, haiwezi kuendelea. Kwa hiyo kila mmoja atambue kwamba lazima aweze kutunza kitu ili kiweze kumsaidia.
Kwa majina naitwa Alex Mwelongo, ni mfanyabiashara wa mali mbichi, mali mbichi mbichi nyingi. Mimi kama mfanyabiashara ni mfanyabiashara wa muda mrefu kabla ya soko hili halijaanza ujenzi. Mimi kama mfanyabiashara tulishirikishwa wafanyabiashara wote kwamba tunatakiwa tupishe ujenzi mnamo mwaka wa 2018, tupishe ujenzi ili lijengwe soko la kisasa. Wafanyabiashara wote tulitii. Kuna sehemu moja inaitwa Dodoma, sio mbali na hapa tulipo, pana umbali wa kilomita 1. Kwa hiyo tulipisha ujenzi, tulipopisha ujenzi tukaendelea na biashara huko tulikoelekea ambako ni Dodoma. Kama itawapendeza mnaweza mkaenda kuona ni wapi tulihamia. Lakini tuliendelea na biashara vizuri, japo biashara ilikuwa ngumu kwa sababu ya kupisha ujenzi ili tupate soko la kisasa. Kwa hiyo tuliendelea na biashara huko Dodoma huko kwa muda wa miaka kama mitatu kama sikosei. Lakini hapa tumerudi, huu ni mwaka wa pili tangia turudi. Lakini soko likiendelea kujengwa, mzabuni aliweza kutuita kutoa mapendekezo kwamba meza zikaaje, ukubwa wa mafremu. Tulishirikishwa, tukatoa mapendekezo yetu, ikawa hivyo. Faida ya kwanza ambayo ni ya msingi sana, ili soko kabla halijajengwa kuwa hivi lilibeba wafanyabiashara wasiozidi 350 kabla ya soko hili. Lakini baada ya kuisha hili soko limeweza kubeba wafanyabiashara wengi, limebeba wafanyabiashara wasiopungua 700. Hiyo ndio faida ya msingi, limeweza kutoa ajira, limeweza kutoa ajira kwa Watanzania wengi. Hiyo ndio faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, mfanyabiashara anafanya biashara kwa kurelax. Hatuoni, yani haoni mvua, Anafanya biashara kwa uhuru sana, yani changamoto zile za kimbia kimbia mvua hakuna kweli. Kimsingi soko liko vizuri, wafanyabiashara wanafanya biashara kwa uhuru. Ile kimbia kimbia kama mwanzo, mvua imekuja unahangaika kuweka mzigo hapa mzigo hapa. Soko linapendeza, liko vizuri.
Mimi naitwa Getruda Mwinuka, ni mfanyabiashara wa soko kuu Njombe. Nauza biashara ya viatu pamoja na maeboebo. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa barabarani, biashara ilikuwa ina changamoto, maana tulikuwa tunakimbizwa kimbizwa na wanamgambo, mara nyingine ushuru, mvua, jua kali, viatu vinababuka. Lakini tulipoingia humu sokoni, tunaona mambo ni mazuri. Tunashukuru kwa kutuwezesha kutuingiza humu sokoni. Biashara yetu tunaona saizi tunafanya vizuri, hata hakuna changamoto nyingi. Tunafanya tu biashara zetu vizuri. Tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu kwa kutuwezesha kuingia ndani ya soko hili.
Vile vile tunaongea na afisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, ambao moja ya majukumu yao kisheria ni kufuatilia matumizi ya fedha za umma na utekelezaji wa miradi ya maendeleo kama ya soko hili la Njombe. Afisa huyu anaeleza ufuatiliaji walioufanya na kutoa ushauri kwa wananchi kuhusu miradi kama hii.
Jina langu naitwa Kweki Mbapila, afisa mchunguzi wa TAKUKURU katika mkoa wa Njombe. Nashughulika na mambo pamoja na mengine, nashughulika na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo likiwemo soko hili la mkoa wa Njombe. Soko hili limejengwa katika miaka miwili iliyopita. Kazi ambayo tuliifanya ni katika kufuatilia mradi huu tangu awali, wakati wa ufuatiliaji wa mradi, wakati wa design, wakati wa ujenzi na katika hatua mbalimbali za ukamilishaji wa mradi, ili kuhakikisha unakuwa mradi wenye ubora na uweze kuwa na ufanisi na utumike kwa muda na kama unavyoonekana sasa hivi ulivyo. Umuhimu wa wananchi kushiriki katika kusimamia miradi ya maendeleo unatokana na swala moja. Kwanza, mradi huu ni wa wananchi, kwa maana umo katika mkoa wa Njombe na katika halmashauri ya kwao. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha ubora wake, na sisi tunafuatilia ili mradi uweze kutekeleza kwa ufanisi kama ambavyo ulikuwa umepangwa.
Mtazamaji, baada ya soko kuu la Njombe, TAKUKURU TV ilifika shule ya sekondari ya Mpechi ambayo ilinufaika kwa fedha zilizotolewa na serikali kutekeleza miradi ya kukabiliana na maradhi ya Uviko 19, kama anavyoeleza makamu mkuu wa shule Bwana Steven Mwakila.
Jina langu naitwa Steven David Mwakila, ni makamu mkuu wa shule Mpechi Sekondari. Mpechi Sekondari kwa kweli tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan. Tulibahatika kupata kiasi cha shilingi milioni 100 ambayo tumejenga madarasa matano, matatu yakiwa ndo haya hapa yanaonekana yamemeremeta kabisa, lakini kuna mengine mawili madarasa yale ya kisasa kabisa. Tulianza ujenzi tarehe 26 mwezi wa 10 2021 kwa kufuata taratibu zote za serikali, na tulikamilisha ujenzi huu tarehe 23 mwezi wa 12 2021. Kwa kweli tumefaidika sana. Haya madarasa ambayo ni ya kisasa kabisa yamechochea uandikishaji wa wanafunzi. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Mpechi tumeandikisha wanafunzi 333, haijawahi tokea. Na wote wana hamasa kwa sababu wanasoma katika mazingira mazuri na wamechangamka. Lakini zaidi mle ndani kuna kila kitu, umeme, kuna sehemu hata ya kuproject, mwalimu anaweza kaingia kwa kutumia akafundisha kwa kutumia projections, kitu ambacho ni cha kisasa kabisa. Sasa nini tunajifunza? Tunajifunza kitu kimoja kwa uzalendo aliofanya Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba sisi kama watumishi tumekopeshwa na serikali. Tunadaiwa kwa sababu serikali imefanya mambo mazuri, na sisi lazima tuilipe serikali kwa kufanya kazi ili tuakisi ndoto za rais wetu. Lakini sio sisi watumishi tu, ili deni la sisi Watanzania wote na Watanzania pamoja na vizazi vyetu, kwamba lazima tuilipe serikali, tufanye kile ambacho inatarajia kwetu.
Bwana Mwakila anaeleza pia jinsi shule ilivyotekeleza mradi wa maji ambao umekuwa na faida kubwa kwa wanafunzi kama wanavyoonekana baadhi yao katika picha hizi.
Kweli nikiwa mwalimu wa Mpechi Sekondari, tunapungukiwa maneno ni jinsi gani tumshukuru rais wetu, kwa sababu shule yetu saizi ni kama ya kisasa, na usipokaa vizuri ukaja weekend unaweza kusema ni chuo kikuu. Tulipewa milioni 31 na laki saba na pointi kwa ajili ya kujenga miundombinu ya maji.
Ikiwa ni mkakati wa serikali wa kupambana na ugonjwa wa Uviko 19. Lakini baada ya kukaa kama shule na uongozi wa bodi, tukafikiria kwamba kwa ile bajeti ya serikali ambayo ni milioni 31,700,000 ambayo ilikuwa inatuhitaji tujenge kisima na tununue matenki na miundombinu ya kunawia kama inavyoonekana pale. Tukafikiria kwa sababu kisima tunacho, tukanunua matenki manne ya lita 5,000 na kujenga miundombinu ya kunawia pamoja na mabomba ambayo ni mazuri kabisa. Tukafanikiwa kuokoa fedha milioni 16. Na kwa sababu changamoto nyingine ambayo tulikuwa nayo kama shule Mpechi Sekondari ni ukosefu wa vyoo bora vya kisasa, tuliandika barua kwa maana ya kuomba matumizi ya fedha TAMISEMI, na tulivyopata kibali tukaanza kujenga vyoo vya kisasa. Tumejenga vyoo vya wavulana matundu 10, lakini tumejenga vyoo vya wasichana matundu yanayoendana na wavulana. Lakini kingine kilichoboreshwa kwa wasichana, tumeweka chumba special kwa ajili ya kubadilishia nguo wanapokuwa hapa shuleni. Lakini tumeweka na tena choo cha walemavu ambavyo bila shaka mtaviona ambavyo ni vya kisasa kabisa. Sasa nini tumeweza kupambana nacho au nini tumeweza kufanikiwa? Kwa kupitia mradi huu, hata ongezeko la wanafunzi kuhudhuria vipindi ni mkubwa, kwa sababu hawezi akaumwa umwa. Sio kupambana na uviko tu, hata magonjwa mengine ambayo yanaambukiza na uchafu. Mtoto muda wote ananawa, anakuwa smart. Na vile vile kwa kupitia mradi huu, hii elimu imeenda mpaka kwa wazazi wao, kwa sababu wanawaelekeza wazazi kwamba ili tupambane na ugonjwa huu lazima tunawe vizuri kama wao wanavyonawa hapa shuleni. Kwa hiyo hata mahudhurio ni mazuri, lakini hata ruhusa za kuombaomba wanafunzi waende kutibiwa zimepungua sana, kwa sababu katika harakati za kupambana na ugonjwa wa corona tumepambana na ugonjwa mwingine ambao unaambukiza na uchafu kiwemo kuhara. Kwa hiyo kwa kweli tunaishukuru serikali. Sasa mtoto anapopata muda mwingi wa kuhudhuria vipindi baada ya kwenda kutibiwa, vile vile anakuwa anaboreka kitaaluma, hatafaulu vizuri mitihani kwa sababu muda mwingi yupo darasani na anasoma akiwa na afya njema. Kwa kweli narudia tena kusema sisi kama Mpechi Sekondari na mimi binafsi nikiwa makamu mkuu wa shule, nashindwa nitumie lugha gani ya kumshukuru Rais, lakini kipekee niendelee kumuomba Mwenyezi Mungu endelee kumpa afya njema na maarifa anayotumia kutusaidia sisi wa Tanzania. Tupo naye, tunamunga mkono na najua sala zetu zitafika kwa Mungu, atampa maisha marefu.
TAKUKURU TV ikawatembelea baadhi ya wanafunzi wanaotumia madarasa yaliyojengwa kwa fedha za mradi wa Uviko 19. Moja kati ya swali walioulizwa ni wanaonaje hali ya mazingira ya darasa hilo, nao wakajibu. Aidha, wanafunzi wawili wakaeleza faida itokanayo na madarasa hayo.
Naitwa Samson Joseph Gama. Mazingira ni mazuri kwa ajili ya kujisomea.
Kwa jina naitwa Melania Mwabena, nasoma katika shule ya sekondari Mpechi, nipo kidato cha kwanza. Faida ninazozipata kusoma kwenye mazingira haya, yani tumewekewa madarasa mazuri, tumepata faida, tunasoma kwa juhudi kwa sababu ametuwekea viti vizuri, meza nzuri. Kwa hiyo tunakazana kusoma kwa bidii. Umeme unatusaidia pale wakati wa usiku, kwa mfano wanaokaa boarding wanasoma usiku, umeme unatusaidia.
Nyuso za wanafunzi hawa wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Mpechi zinaongea mengi, ila kwa uchache wakawa na haya ya kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. TAKUKURU TV pia ikapiga hodi katika ofisi za halmashauri ya mji Njombe. Hapa tunakutana na mkurugenzi Bi Kulthum Sadik anayetueleza baadhi ya miradi ya maendeleo inayotekelezwa na halmashauri hiyo na faida zake.
Kwa jina naitwa Kulthum Sadik, ni mkurugenzi wa Njombe Mji. Halmashauri ya Mji Njombe tunatekeleza miradi mbalimbali.
Kwa mfano, tunajenga zahanati, tuna vituo vya afya, tunajenga pia na nyumba za wahudumu wa afya. Faida kubwa ambayo unapata ni wananchi wanapata kipato ambayo inawasaidia kwenye mahitaji yao. Zaidi ya wanapata kipato, na sisi kama halmashauri inatusaidia, imetuongeza kwa asilimia kubwa kuweza kuongeza mapato kwa halmashauri.
Je, ushiriki wa wananchi wa Njombe katika kutekeleza miradi ya maendeleo ukoje?
Kwa kweli, kwa 100% wananchi wa Njombe, kwanza ni mkoa ambao watu wanapenda kufanya kazi, na kingine kwanza huwa wanaibua wenyewe miradi, yani hata kabla sisi hatujaweza kufanya, wanaibua miradi wenyewe, na yani wanashiriki. Ni watu ambao wanapenda kwanza maendeleo, wanapenda kufanya vitu, kwa hiyo wanashiriki kwa 100%. Ukiweza kuwatangazia kwamba tuna shule ambayo inajenga, unakuta wanakuja wanashiriki, wengine watasaidia kama kuna nguvu za wananchi, watasaidia kubeba mawe, watasaidia kubeba maji. Kwa kweli kwa Njombe naweza nikasema, this I'm speaking from my heart, eh? Kwa Njombe ni watu wanashiriki sana.
Mtazamaji, utakumbuka kuwa mwaka huu itafanyika sensa ya watu na makazi ambayo ni moja kati ya mambo ya msingi katika kupanga shughuli za maendeleo. Mkurugenzi wa halmashauri ya mji Njombe akatumia fursa hii kuwakumbusha wananchi kushiriki ili kufanikisha sensa hiyo.
Tuna zoezi ambalo tunaendelea nalo la anwani za makazi, na vijana wetu, vijana ambao wamepata elimu nzuri, ambao wako kila sehemu katika kata zetu 13 kuweza kukusanya zile taarifa, ambayo taarifa ni muhimu sana, ambayo itaweza kuelekea katika sensa yetu. Kwa naomba sana wapatie ushirikiano mkubwa sana wanapokuja kutaka kuleta taarifa, itatusaidia asilimia kubwa sana 100 kuweza kusaidia kwa zoezi la sensa kufanyika kwa ufanisi mkubwa.
Rushwa ni kati ya vikwazo vya utekelezaji wenye ufanisi wa miradi ya maendeleo. Je, halmashauri inachukua hatua gani ili kuhakikisha watumishi na wazabuni wanatimiza wajibu wao ipasavyo?
Wafanyakazi wa halmashauri, wananchi ambao wenyewe wako ndani ya hiyo miradi ambao ni miradi inawazunguka, na wazabuni, wanataka wafanye kazi kwa uzalendo, wafanye kazi kwamba kazi ni yao, tunajenga nchi yetu ili kisha kwamba nchi yetu iweze kuendelea na kusonga mbele na mafanikio yaje zaidi na zaidi.
Nini wito wa halmashauri hii kwa wadau wote kuhusu utekelezaji wa miradi ya maendeleo?
Wito wangu ni kwa wananchi wa halmashauri ya Njombe, miradi ambayo mingi inatekelezwa katika kata zao, lazima wawe wafuatiliaji. Ile miradi ni yao, ni kwa ajili ya maendeleo ya halmashauri yetu ya mji Njombe. Pia nawasihi wanapoona kwamba vitu vinavyofanyika ambavyo sivyo, unaona kwamba hii sivyo na vitendo vinavyofanyika si vya haki, wahakikishe wanaleta taarifa mara moja katika halmashauri yetu, na sisi kama watendaji tutaweza kuifanyia kazi kwa haraka.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, utakumbuka kuwa mwaka jana 2021 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliwaonya watendaji wa serikali dhidi ya matumizi mabaya ya fedha za miradi ya Uviko 19. Mheshimiwa Rais Samia ameendelea kutekeleza azma ya kuhakikisha miradi ya maendeleo inawanufaisha wananchi, ikiwemo kuchukua hatua dhidi ya watendaji ambao hawatimizi majukumu yao ipasavyo.
Siku ile tunazitangaza fedha, nilisema kama mkurugenzi anataka kuona rangi yangu halisi achezee hizo fedha. Sasa kwa taarifa zilizopo, Buchosa, Iringa, Mbeya, Singida mjini, wakurugenzi wamechezea fedha. Mheshimiwa Waziri, wakurugenzi hao nimewatengua sasa hivi.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, mpaka hapo tumefika mwisho wa makala haya. Ni matumaini yangu umeona kuwa miradi iliyotembelewa hapa nchini Njombe imekuwa na faida kubwa kwa wananchi.
Tunakusihi ushiriki hatua zote za utekelezaji wa miradi kama hii na kutoa taarifa za vitendo vyovyote vinavyoweza kuathiri miradi hii kama vile vya wizi, uzembe au rushwa kwa mamlaka zinazohusika ikiwemo TAKUKURU. Hadi wakati mwingine, tunakusihi endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.